Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Halo, halo, mic test kidogo tu angalia mambo kitu na Sawa, asante. Halo, halo, sawa.
Piga makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Dodoma oye!
Ukweni, hamjambo? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Dodoma, viongozi wa chama, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wabunge, mawaziri na ndugu wananchi. Nimerudi nyumbani toka safari ndefu kidogo. Safari yetu ilikuwa tu kwenda kuiwakilisha nchi kwenye mkutano mkubwa wa Umoja wa Mataifa, ambapo huko nyuma kwa miaka 6 Tanzania haikuwahi kuzungumza, na kwa maana walikuwa hatujui tupo au hatupo, tunaunga mkono nini, hatutaki nini, hawajui. Kwa tulichofanya ni kwenda tukaambia, jamani, tupo, tupo na dunia, tutafanya kazi na dunia, na dunia nayo pia karibuni. Lakini katika hayo tumepata fursa ya kuongea na viongozi wengine wengi, marais wenzangu, wakuu wa taasisi mbalimbali, wakuu wa taasisi zisizo za kiserikali, lakini pia nilikuwa na mkutano na wafanya biashara wa Tanzania niliokwenda nao na wale wa Marekani. Kwa ujumla mambo yetu si mabaya, ni mazuri. Ulimwengu uko tayari kufanya kazi nasi. Yale yaliyosemwa hapa ya umeme, maji, madarasa na mambo mengine, nataka niwahakikishie wana Dodoma, hiyo kero tunataka kumaliza. Najua kwamba ndani ya mkoa huu wa Dodoma kuna kata ambazo bado hazina vituo vya afya. Niwaambie kama tutakavyojipanga, vituo vya afya vitakuja. Pengine hatutoweza kila kata, lakini vingi vitajengwa ndani ya Dodoma. Tumefanya kazi ya kupunguza kero ya maji kutoka masaa 6 au 4 yalikuwa yakipatikana hadi 10. Nawaahidi kwamba tunakwenda kulijenga bwawa la Farkwa. Kazi ya kuanzia mwanzo tayari imeanza, na Dodoma ilikuwa haina tatizo la maji. Tupeni muda, tunzeni amani na utulivu, sisi tutafute fedha ili tujenge maendeleo yetu. Airport ameshasema, barabara ya mzunguko ameshasema, lakini pamoja na barabara ya mzunguko tumefanikiwa kupata pesa kidogo ambazo tutapeleka barabara za ndani kwa yale maeneo ambayo lami haijaingia, hasa ndani ya mkoa wa Dodoma, kwa sababu ni mji wetu mpya wa serikali. Ndugu zangu, kwa ujumla niwaahidi kwamba serikali yenu iko vizuri. Tunakwenda kukamilisha miradi yote ya maendeleo kama tulivyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini mengine ambayo hatukujua waweze kuja na tutaitekeleza pia. Kwa hiyo yale ya wawekezaji hayakuwa ndani ya ilani. Ilani ilitutuma tutafute wawekezaji waje kuwekeza. Nami nataka kuambia wawekezaji wengi mno. Niwaambie pia kwamba katika ya miezi 6 pia kumekuwa na idadi kubwa ya wawekezaji ambao sasa wanataka kuwekeza Tanzania na wengi wanakuja. Kati ya hao tuna kiwanda cha mbolea ambacho kinaendelea kujengwa hapa Dodoma, lakini waahidi na wengine na wengine na wengine watakuja. Sasa ndugu zangu, niwashukuru sana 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 kwa mapokezi haya. Nimekuwa nikitua Dodoma kutoka safari zangu za kikazi, lakini inapokewa na wakubwa tu hawa.
Leo nikaambiwa wananchi wanakusubiri pale nje. Nikajiuliza kunani Dodoma, kunani? Nikaambiwa ni hotuba yako Umoja wa Mataifa. Ndugu zangu, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Naomba tupendane, tushikane, tuchape kazi, tujenge taifa letu. Hakuna kutujengea bali ni sisi wenyewe. Sisi tutahangaika kule na huku, lakini Watanzania mchape kazi ili taifa letu liimarike na liende kwa haraka haraka, tuweze kukuza uchumi wetu. Baada ya kusema hayo, naomba mniruhusu sasa niende nikapumzike. Safari ilikuwa ndefu, machovu ni mengi, lakini nimerudi, nipo Dodoma. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais, asante, asante Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Karibu kwenu.